Nini hapa?
Sini hawa mabeladhuli vibaluli havitaki kuambiwa ukweli.
Kijana, unaongea ujeuri mbele ya mtawala.
Hivyo ni vishindo vya ushuzi, kamwe haviwezi pasua chupi.
Lakini shangazi, hizo ni ndoto za mchana. Mpinzani wangu Kidege alijipiga kifua kwamba yeye ndo mchumba wa Rumba.
Sasa sikiliza wewe kijana, mapenzi hapiganiwi kwa vita vya mateke na ngumi. Tumia maneno matamu, maneno ambayo kwamba yanaweza kumtoa nyoka pangoni.
Bude, naomba leo niweke wazi.
Jua lipi shemeji?
Ningekuwa na uwezo ningekifungua kifua chako ili nikaona siri uliyobeba juu ya Swaiba Rumba.
Nawe ungesafia nia kuwa Rumba mwana wa mtawala, penzi lake liko dhabiti kwako.
Lakini mbona nasikia fununu kwamba...
Fununu gani tena hizo? Shemeji, yatie pamba masikio yako, usisikilize wasemayo waja.
Lakini mbona huyu Mboze Kizabizabina anaeneza uvumi kuwa Rumba na kimada mwingine?
Hizo ni ndoto wanazoota mchana na usiku wataona vioja. Mimi naamini tu wewe ndio chaguo pekee la mwandani wangu.
Asante sana Rabude kwa maneno yako matamu. Moyo wangu umefarijika kusikia hivyo.
Sawa, usijali.
Nasikia kuna mjinga fulani alitishia kumwona mtawala Bombo.
Ulijuaje jemedari wangu?
Kuta na nyufa zina masikio na zinasikia. Alafu ujue kuwa mimi ndio kachero mkuu wa utawala wa Bombo.
Sawa mkuu. Kalimbo alikuja nikamtupa nje.
Alafu ikawaje?
Ishakuwa.
Lakini wakati mwingine mpatie mtu masikio. Unajua hapa katika utawala wa Bombo kila mtu anafaa ahudumiwe kwa usawa.
Sawa jemedari.
Alafu kuna uchunguzi fulani naendelea kuufanya. Nikimaliza nitakupatia habari.
Sawa jemedari.
Hivi wewe umepata habari kuhusu mambo hapa Bombo?
Habari gani hizo?
Yaani nakwambia kila kipembe cha Bombo habari zimetapaka kuhusu ngoma ya uchumba, sembuse wewe.
Mimi mwenyewe naisubiri siku hiyo kwa hamu na gamu.
Yaani pia wewe utahudhuria?
Ala, kose nchekwe.
Basi naona siku hiyo viuno vitayeyushwa na asiyekuwa na mwana ataeleka jiwe.
Lakini hiyo itakuwa kazi ya bure bilashi.
Kwa nini iwe kazi ya bure?
Si unajua mwana wa mtawala na mchumba tayari Kidege, binti wa Mwoka Mikate.
Ha. Ni nani wewe mwenye darubini la kusoma mioyo ya watu?
Una maana gani? Na Rumba chaguo lake ni Kidege.
Namaanisha hivi, moyo mtu ni msitu, na hata Rumba mwenyewe anaweza badili msimamo wake na akachagua tunda lingine.
Lakini nasikia mahusiano yao ni kwa ajili ya makubaliano ya familia zao.
Hapo ni kweli.
Dadangu Juma, umefanya vizuri kuja.
Maanake mimi nilikuwa najipanga kuja huko kwako kukushukuru kwa nasaha zako bora kwa mwanangu Chausiku.
Nyazua, si wajua vizuri sana mimi na Nzingo mamake Chausiku tulikuwa marafiki wa chanda na pete.
Najua.
Kwa hivyo Chausiku basi asijihisi mpweke, lake ni langu na langu ni lake.
Hata mimi nilimwambia Chausiku ajifunge kibwebwe apiganie nafasi yake. Sio eti achie madunga embe wajinafasi ili hali yabaki na unyonge.
Tena dada, unatakana ufunge kiuno kikazane. Eh? Usilale paka uhakikishe umeipata haki ya waliomjeruhi Chausiku.
Nilimkanyagia mkuu wa ulinzi, nikamwapia sitolala mpaka haki itendeke kwa mpwa wangu.
Japo mnyonge kuipata haki dadangu, mpaka mwenye nguvu apende, lakini mara hii tuko tayari kwa lolote lile, hata kama ni kwa ncha ya upanga, iwe kwa heri ama kwa shari.
Juma, wewe ni mjasiri. Wewe unastahili kuwa jeshi na jemedari wa wanawake hapa Bombo.
Nyazua, huu si wakati wa mwanamke kulala. Huu ni wakati wa mwanamke kuamka na kuchapa kazi na kuipigania haki yake mahali anapostahili.
Hapo umesema dadangu. Karibu.
Hey, basi waambie ni nini? Uko Karamuni. Mkoko ushali kama ua tayari.
Nakwambia lazima tujivinjari na tutige ngoma ya uchumba.
Jamani, mwaliko harusini mwabeba ndizi ilhali mwenyeji hana.
Kama si sasa ni sasa hivi. Hii ni ngoma ya uchumba na kila mwali ni mchumba mpaka Rumba atakapotangaza ampendaye ndipo tutakaposalimu amri.
Leo ni leo, msema kesho ni mrongo.
Basi mimi nitabaki msindikizaji wenzangu harusini.
Warewe, basi baki papo mziwanda, ndizi ukutwe nazo sisi wajanja.
Huo ndio ukweli bila ficha.
Sawa upo.
Bora tufike huko ndo mbivu na mbichi itaeleweka.
Wachelewa hivi, twendeni.
Lulu, kipenzi changu, barafu wa moyo wangu.
Labek Dume, mlinzi wa moyo wangu.
Uwepo wako unanipia faraja ndani ya sakafu ya moyo wangu.
Hata dada yangu Zami anafahamu kuwa wewe ni mpenzi wangu.
Basi kuna ombi moja. Baada ya harusi ya Rumba, mimi na wewe tufunge pingu za maisha.
Mpenzi wangu, barafu ya moyo wangu, mimi nakusubiria kwa hamu na gamu.
Malkia wangu, kidosho nambari 1 hapa Bombo.
Nakupenda pia.
Wale wapuuzi pia wamefika kwenye ngoma za uchumba.
Makubwa. Wanacheka ukiweusha viuno vyao na hakuna atakayewaona.
Mambo na wenyewe wengine wajitiatia bibi eh.
Halo, katika safari za mamba mburukenge pia wapo. Makubwa.
Basi wajue ngoma ina gwiji lake.
Hey. Hey.
Wengine hawajavishwa pete za uchumba lakini utadhani tayari washakuwa malikia.
Iwapo kama Kidege ndo atakuwa malkia wa siku za mbeleni, basi utawala wetu wa Bombo hautaishi kwa amani.
Utakoma bibi.
Na hiyo ndio hofu kuu ya wanabombo, maana vituko na tandabelua zake zinajulikana kila pembe.
Tumuombe Mungu atupe mchumba tofauti kwa mwana wa mtawala.
Na bado.
Na iwe hivyo.
Jamani, fungeni pua, maana mafungo na harufu zao za ushuzi wanapita. Halo, mtalijua jiji bibi eh? Na bado.
Chausiku malkia wangu, natamani sana jicho la Rumba likuangukie wewe, uwe malkia wa Bombo.
Hem, tuondokeni hapa. Shetani mtu ashaingia.
Una karata dada Kidege.
Utajiju babu eh?
Lako ni garaza halina turufu.
Upo.
Na mtaja mbivu na mbichi.
Waambie wanajisikia sana wale.